Alors, Wilonja Didier, sujet yetu ya leo tutaongelea nini bandugu yangu? Kama vile niliwaambia, émission yetu ni ya kuongelea vitu tofauti, culture, mainformation. Donc tunachanga changa. On est au Canada, nous sommes obligés d'être impliqués dans la politique canadienne. Tutaongelea kuhusu politiki ya Canada kama gisi nabambiaka benye bako nje ya Canada, peut-être huko Canada unayua sana, uko navifuatilia sana kuhusu politiki ya Canada, au peut-être haikuintéresser, mais bandugu yetu benye bako en dehors ya Canada bataweza kuwa kwetu ku Congo, bataweza kuwa Afrique du Sud, bataweza kuwa Mozambique, bataweza kuwa Tanzania, bataweza kuwa Uganda, bataweza kuwa Etats-Unis, bataweza kuwa Australie, pourquoi pas Europe. Bako nabo napenda bajue politiki ya Canada inatembea na surtout benye bananifataka, niko nafatiwa un peu partout, niko nafatiwa même hata Nigeria, Bakenya bananifata, Batanzania bananifata, benye bako Nyarugusu bananifata, benye bako Dzaleka bananifata, benye bako Maratani, je pense Maratani bananifata, benye bako Kakuma bananifata, Mporokoso bananifata, Mwange bananifata, Tongogara bananifata, South Africa bananifata, sijui wapi kwenye nilisahau, un peu partout bananifata, benye bako Europe bananifata, Singapore, Nouvelle-Zelande bananifata, même hata Angola, pourquoi pas na Kinshasa nabo. So bako obligé nabo bako najua politike ya Canada inatembea aje, kwa sababu parmi mwabo watu kuko benye bako na rêve ya kuja Canada, na avant kuja Canada omo kwata na kanotion ya kujua gouvernement ya Canada inatembea ai, wala politike ya Canada inakuwaga nachezewa ai. Na ndio maana unaona ile connaissance yangu yenyewe niko nayo kidogo kuhusu politiki ya Canada, ndio nakuyaka hapa mbele ya écran nije kupartager na mweye. Tutaongelea politiki ya Canada kwanza, tutaanza na tutaongelea politiki ya Canada en particulier Parti libéral. Tunajua Premier ministre wa Canada alidémissionner, mais siku yake ya mwisho mu bureau naona itakuwa ni mwezi wa tatu hivi akingali premier ministre. Mais sasa hapa hivi kunaingia sasa élection mu Parti libéral kwenda kutafuta mwenye atamusuccéder Justin Trudeau. Naona mbele nilibambiaka benye balikuwa natarajia bakandida karibia saba, lakini bamingi bali nani abakujitokeza tena, baliona abayakuwa tayari kugombea kuwa president, chef wa Parti libéral. Okay, anyway, kwanza flash bientôt mu province ya Ontario, ma province que je réside, bientôt bataenda kudéclencher élection officiellement, itakuwa ni mercredi. Nani premier ministre wetu ni premier ministre wa Parti conservateur ya province ya Ontario, iko ku pouvoir normalement mandat yake ingeisha 2026, lakini politiki ya Canada ndio maana nawaambiaka iko tofauti na zingine politiki, itaweza kuwa majoritaire, minoritaire, na anytime wakiamua badéclencher élection ataweza kudéclencher élection. Inakuwaga nategemea selon gisi contexte ya politique iko emo. Pourquoi pas premier ministre Ontario en tant que majoritaire anataka aende kulancer élection, baende kwa élection na yeye ni majoritaire. Juu ya nini? Mupolitike kila kitu inakuwaga ni stratégie na carte inakuwaga na chezo. Selon ba analyste politique anaprofite kwa kuona ku niveau fédéral mwenye iko na mener mu sondage ni chef wa Parti conservateur. Bakisema eti bana bafanye élection kesho busubuhi, mwenye ataweza kugagner élection ni chef wa yani Parti conservateur itaweza kugagner élection. Sasa narudia nyuma tena, politiki ya huku kwetu Canada iko tellement compliqué. Ottawa kukikuwa premier ministre wa ba conservateur na Ontario mukikuwa premier ministre wa ba conservateur, population bitaweza kucompliquer ba leader bote bawili. Ndio maana pale anaprofite élection ikifanyiwa mapema mbele, élection fédérale ikifanyiwa mapema, yeye ataweza kuwa mwambara année prochaine peut-être ataweza kupoteza pouvoir wala kupoteza majorité, parce que ba Ontario batajiuliza koma, parce que Ontario ndo province ya kwanza yenye inakuaga na contrôler Canada, parce que hiyo ndio iko na badéputés ba mingi na ina sauti, ndio muko kwanza capitale fédérale ya gouvernement ya Canada, na ndio muko ville ya kwanza mu Canada, tena vile niko na contrôler économie ya Canada, na hiyo ville inaitwa Toronto. Peut-être uko nje ya Canada, ville ya kwanza mu Canada inaitwa Toronto.
So ndio hivyo ataenda kudéclencher élection juu aprofite akutaniwe déjà alishapata. Akipata majorité cela veut dire atakuwa na ingine mandat ya 4 yenye itakuja huko mbele. Hata bana parti conservateur ikipata ku gouvernement fédéral atakuwa na wasiwasi sana juu alishaprofite hapo. Okay, sujet yetu haikukuwa juu ya gouvernement Ontario, sujet yetu ni juu ya élection ya parti libérale mu Canada. Parti libéral leo hivi bacandidats bashajitokeza, bacandidats wenye balishajitokeza officiellement ni bacandidats batatu, ni Chrystia Freeland na Mark Carney na Madame Gould. Bo benye bako na mene kabisa, benye bako na tarajiwa bataweza kuchaguliwa, benye bako na possibilité ya kuchaguliwa na kwenye kuko compétition kabambi sana ni Chrystia Freeland na Mike Carney. Chrystia Freeland ni nani? Chrystia Freeland, kama vile niliwaambia video yenye ilipita hapa récemment, nilizungumzia juu ya Justin Trudeau. Chrystia Freeland ndio alikuwa vice premier ministre wa Canada, yani vice premier ministre wa Canada, yani wa chini ya Trudeau. Yeye tena maintes fois ministre. Récemment hapa yeye ndo alikuwa ministre wa finance, donc 10 ans, au moins 9 fois 10 ans au pouvoir, alikuwa ministre maintes fois mumanani mumaministère tofauti, akukuwa n'importe qui. Chrystia Freeland, député wa province ya Ontario, mais originaire wa province ya Alberta. Mark Carney akukuwa mu politique, mais à partir ya 2020 alikuwa conseiller économique wa Justin Trudeau. Mark Carney ni nani? Mark Carney très intelligent, deux fois gouverneur wa benki ya Canada, gouverneur wa benki tena ya Angleterre. Ce n'est pas n'importe qui. Ametoka mu monde économique, ametoka mu monde ya maaffaires. Hapo watu wawili hapo ndio watapambana. Tunarudia, Chrystia Freeland alidémissionner na ndio alisababisha démission yake kwa kudémissionner kuwa ministre wa finance, ndio kilisababisha sasa kimupush Justin Trudeau. Kama vile niko nawaambia kila wakati mu video zangu, kulikuwa déjà kuko crise politique mu parti libéral ya Canada, lakini démission ya Chrystia Freeland ndio ilipousser Justin Trudeau adémissionner, lakini yeye alikuwa anataka afikishe mandat yake kumwisho mpaka baende ku élection, aende kupambana na chef wa parti conservateur. So Chrystia Freeland c'est pas n'importe qui. Kama gisi niliwaambia, qualités zake ni nani? Qualités zake nitaanza kuanzia sasa, kwanza qualités zake, alafu défis zenyewe zinamchunga. Chrystia Freeland, meilleure négociatrice ku niveau international, surtout mandat ya kwanza ya Trump alijouer rôle ya kabambi sana. Ni mtu anamjua Trump vizuri parce que ashagawahi kudeal naye ku problème ya Lena. Donc de nani accord wala ya nani accord entre ya nani entre Mexique, États-Unis na Canada, yani pays za Amérique du Nord. Kama vile mnajua mu Amérique du Nord mnakuwa pays tatu: Mexique, Canada na États-Unis. So Chrystia Freeland alijouer rôle ya kabambi sana mwako, cela veut dire anamuyua Trump très bien. Chrystia Freeland iko reconnu mu monde politique ku niveau international, ku politique internationale alijouer rôle ya kabambi sana. So Madame Freeland yeye c'est une grande politicienne, haiko n'importe qui, presque 10 ans mwili yote 10 ans yuko ku pouvoir, hakuna siku alikosaga ministère. Kama kisi bambia tena, yeye ndio alikuwa vice premier ministre wa Canada, donc akukuwa n'importe qui. Anatokea wapi? Ni originaire wa Alberta, mais kwa sasa hivi actuellement ni député mu province ya Ontario. Une femme politicienne. So ndio force zake hizo, unakuwa kuta yeye kweli ataweza kuchaguliwa, lakini iko na défi ya kabambi. Défi ya kabambi kwanza, en politique il n'y a pas de cadeau. Chrystia Freeland kama ni grande politicienne, kama jinsi niwaambia kama video yangu ya kupita hapo nyuma hapo, niwaambia ndio ile classe politique yenye Justin Trudeau aliformer. Justin Trudeau alifanya kuingia ku pouvoir, alijidébarrasser au moins na majorité ya dabaze bote wala banse bote ba parti, Akaforme génération yake, génération 3D, alipatia ba jeunes ma ministère vya kuta mandake ya kwanza wenyewe walipewa ma ministère walikuwa ba nouveau venu mu politique, même hata ba jeunes mu miaka ba moins ya 40, ba moins ya 45. So unakuwa kuta en politique amkwagi kado, na parmi choc ya kwanza ni Justin Trudeau alipataka mu vie politique yake ni démission ya Chrystia Freeland. Donc alimanifeste ingratitude. Kwa nini alidémissionne? Batu walijipose ma question, est-ce que ilikuwa ni jalousie, ilikuwa ni yene, wala ni vitu wenye alikuwa bon, ni vie yake en politique, on ne sait pas. Démission yake itamcoûter cher, na ndio maana nawaambia mu politique amkwagi kado. Hiyo ni défi ya kwanza. Défi ya pili ni mtu kwanza atakuwa na appui ku Quebec, atakuwa contesté sana mu Quebec. Juu Quebec ce n'est pas n'importe quelle province, ni province ya kabambi umu mwetu mu Canada. Donc kama akupata appui ya Quebec ni problème, parce que ba militants ba mingi ba parti libéral na base ya parti libéral tuseme aye politique ni Quebec na Ontario, parce que avec vile parti mbili za kabambi za kwa Canada, parti conservateur na parti libéral, base bote bako na base Ontario. Mais sasa parti libéral inakuwa na profite Quebec na est mu maritime, parti conservateur eyo kabisa nayo base yake kwenye inakuwa na profite sana ni ouest ya Canada. Par exemple kama vile Alberta inakuwaga au moins 90% conservateur, Saskatchewan au moins 100% conservateur. À partir ya Manitoba ndo kuna kuwaga kama vile kanani kachangachanga kidogo mbo mu Colombie Britannique inakuwa eko nako kuna kuaga changachanga, tantôt ba conservateur, tantôt ba libéraux, tantôt NDP. So parti conservateur kabisa iko na ngome mu Ontario na Alberta, kule ndio kwabo kwenye kuna kwa pape wabo, Dalai Lama wabo, Stephen Harper. Kwa sasa hivi Stephen Harper akisema ukipata appui ya Stephen Harper mu parti conservateur uko na mille chance ya kupasser. So ni mtu wa Alberta. So ingine défi yenye inamuchunga, français yake ni ya kidogo, haitakuwa rahisi sana kuconvaincre Canada français. Français yake atukani ya kidogo, hata ukikuwa ukuta ma interview zake ku media, surtout machaîne francophone, sio rahisi sana yeye ajidéfendre, kama gisi mnajua maattaques yenye ba journaliste ya ba français gisi banakuaga na maattaques mu ma interview. Ingine défi yenye na mchunga ni yuko contesté ya, yengine défi yenye itamuchunga hata kuweza kumconvaincre Trump, parce que bakisema eti baende ku table de négociation, unajua Trump avec dede yake ignorance wala impolitesse yake envers banamuke, eske atasupporte kumenaces za Donald Trump? Donald Trump ataweza kumusous-estimer anytime. Hizo ni défi ziko na mchunga. Mbo ingine défi kwanza, hatakuwa na appui ya Justin Trudeau. Nilishasema hatakuwa na appui ya Justin Trudeau parce que tuseme yeye ndio shefu wake na ndio ya kingali kumafere. Ingine défi yenye na mchunga tena ile kwanza, iko na relation mzuri na pape? Kama nasema pape wa Parti Libéral, nasema Jean Chrétien, parce que Jean Chrétien ndio kigogo sasa hivi, Dalai Lama pape wa Parti Libéral, yeye ndio iko na décision na yeye naye ataweza kuinfluence kwa sababu kila kitu kinakuwaga na base yake. Donc hizo ndio problème zenye Chrystia Freeland zenye zinamchunga. Ni très difficile sana agagner hii course ya Parti Libéral. Donc ndio sijasema eti abawezi kumchagula, lakini chance yake ni kidogo sana ye kupita. Okay, tuingie Mark Carney. Mark Carney force yake ancien gouverneur wa banki ya Canada, ancien gouverneur wa banque ya Angleterre, iko reconnu mu monde politique. Carnet d'adresse yake mu milieu d'affaires iko vraiment na impact ya kabambi ku niveau ya G7, même ku niveau ya G20. Cela veut dire haiko politicien mais ni homme d'affaires, ni mtu mwenye ana maîtriser monde économique. Na kwa kuta avantage yake leo kama Trump ni Trump na Trump kama iko na intimider Canada ni juu ya économie. Kwa kusema okay, na kenye tuweza kupenda kwenda kuongezea tena Hii course ya chef wa parti libéral, bacanadien batenda kuvoter kama vile bataenda na choix hizo mbili, mwenye atakuwa kwanza président nani chef wa parti libéral na mwenye ataweza kuwa kufaire face ya Donald Trump na mwenye ataweza kuja kuchanger tendance ya Paul Poilievre, parce que Paul Poilievre presque 2 ans parti conservateur iko en avance, na vile iko en avance, cela veut dire bataweza kugagner élection. Yani hapa hivi bacanadien bako nasema bacanadien, sio bacanadien bote, bamembre ba parti conservateur yo ba membre ba parti libéral. Donc banaenda kuchagula chef mwenye atakuwa na challenge hizo challenge tatu. Kwanza bon chef wa parti libéral mwenye atapambana kwanza na parti conservateur na mwenye atakuwa tayari sana kwa kumconvaincre Trump ku situation ya économie, parce que avec ma menace ya Trump juu ya kupandisha taxe kuma importation yote, kuma exportation yote yenye bacanadien bataexporte envers États-Unis. So unakuwa kuta yeye ni meilleur kabisa parmi mu monde économique parce que ni économiste, un businesseur, anajua comment marché boursier inatembea. Donc ni espoir, itaweza kuwa ni espoir ya kabambi sana ku parti libéral même hata ku bacanadien. Hiyo ni force yenyewe ambayo iko nayo. So huyu bwana Mark Carney, kama gisi niliwaambia, haiko politicien mais ataweza kugouverner, haiko politicien mais he knows how it works the business. Ni mtu anatoka business, yeye anajua how the business it works. So ni mtu ana maîtriser chiffre, ana maîtriser affaire. Ingine avantage yake, yeye alishapata appui ya mingi sana ya ba ministre, yani vile bigogo bale bakasike ba parti libéral. Ingine force yake, avantage yake, yeye iko na appui ya pape atakuwa na appui kuwe nini kuwe nini, atakuwa na appui ya pape yani kama nikisema pape, kigogo cha parti libérale bwana Jean Chrétien. So unakuwa kukuta hizo avantage hizo yuko nazo, na ingine avantage yake kwanza alienda kulancer nani ya kuingia mu course à partir ya province ya Alberta. Yeye naye kwa sasa hivi anaishi Ontario, anaishi hapa Ottawa. Ingine avantage iko na ma appui sana Ontario, banamuyua mzuri, batamuappuyer na avec kula Alberta kule, parce que sio rahisi sana kwenda convaincre batu ya Alberta, na ndio maana mtaweza kuona hii yote miaka iliyopita Justin Trudeau alikuwa anajibaser sana Alberta na Colombie Britannique juu ya nini? Ya kupenda kabisa kuimplanter parti libérale mu west wala mu prairie. So ye naye akajua ile rôle. Sasa mimi kwenye nitaenda kulancer course yangu ya parti libéral nitaenda kuanzia kwetu. Akaona hata acha aende kuanzia kwa, alienda kuanzia Alberta. Mu politique ile ni stratégie ya kabambi sana. Hiyo ndio ngine avantage yake, kama gisi niwaambia avantage, atakuwa kwanza soutenu na Jean Chrétien, atakuwa soutenu na province ya Quebec, atakuwa soutenu na province ya Quebec parmi bakasiki ba parti libéral benye banatoka notamment Mélanie Joly. Mélanie Joly ni ministre wa affaires étrangères, sio n'importe qui. Unaona, Mélanie Joly anamusoutenir. Jean Philippe, nani Philippe Champagne anamusoutenir. Unaona avantage yenye atakuwa nayo mu Quebec, yani yeye ana avantage appui ya Ontario na appui ya Quebec. Hiyo itasababisha yeye iko na chance au moins 80% ya kupata, lakini kama gisi niliwambia désavantage zake wala défi yenye atapambana nayo, ce n'est pas un politicien. Ataweza, c'est un bon gouvernement, un bon gouvernant, mais ce n'est pas un bon politicien parce que akuvivre sana mu monde politique. Est-ce que kweli hiyo défi ataweza kurelever hiyo défi, ataweza pression zenye zinakuwa mu politique? Parce qu'il faut tufanye attention. Gouverner, ce n'est pas être, utaweza kuwa un bon gouverneur mais hauko politicien, parce que dans le monde politique ou bien dans une politique inalombaka ma stratégie. Ndio maana quelquefois tunakuwa naenda kubajuger ni bamongo, mais force ya Chrystia Freeland ni politicien, anajua gisi politique inatumika. Lakini sasa défi ya Mike Carney, eske ataweza kurésister? Kwa sababu batu kama abo ba très sérieux akuzoea politique, yeye kwanza ni mtu iko calme, eske ataweza pression ya politique? Peut-être bousculade kidogo tu ataweza kudémissionner. Ndio hapo bacanadien wala ba membre ya parti libéral hiyo vyote baitidi. Eske Mike Carney tukienda kumchagua atakuwa capable kwa kurésister kuma attaques yote? Kwa sababu bientôt chef mwenye atachaguliwa hapo ndio ataingia mu campagne. Oui, ni bon communicateur, mais ni bon communicateur Kwa gouverner wala mu monde ya mafere, est iko na ile materminologie politique, ataweza kurésister mu politique? Okay, politique banakuwa na prendre, atakuwa na baconseiller ba mzuri, ataenda kuikuta vyote sur terrain. Michael Carney, ingine avantage yake, bon, ingine désavantage yake kuhusu Alberta, eske atapata support ya Alberta? Hiyo ni défi atapambana nayo. Kumbe kifupi, video siendi mbali, Mark Carney, moi je pense que atapata parce que aishapata appui ya watu bakabambi, aishapata appui ya watu bakubwa. Après kutoka Alberta hapa dernièrement alikuwa mu Quebec, tena Quebec sio n'importe où Quebec, alikuwa mu comté yenye ya Shawinigan, yaani kule ndio kuko bwana laboratoire ya parti libéral. Nikisema laboratoire, akili yangu yote kwa ule mzee nani, Jean Chrétien. Donc yeye Mark Carney atapata. Donc en politique tout se paye ici-bas. Je pense que madame nani na balicheza, unaona gisi sasa Québécois balicheza kabumbu. Akili yake yeye alikuwa anajua Melanie Joly ataposer wala Jean Philippe nani, François Philippe Champagne ataposer, lakini abakukwenda kuposer bale batu bote batu alikuwa na wazia ndio wanampatia Mark Carney support, banamwendorse, banamusupport. Unakuwa kuta yeye appui yake ni kidogo, yeye jusqu'à maintenant akingali soutenu kwanza na waministre kama baine, lakini mwenzake aisha kuwa soutenu au moins na waministre 10, sio tena n'importe quel ministre. Na unakuta yeye Mark Carney mu province za maritime zitamusupport na vitu bitaenda kuchanger, na ndio maana nabaambiaka Justin Trudeau, quel que soit maerreur yake, ce garçon c'est un stratège, ni politicien. Na jusqu'à maintenant hata tendance, hata Paul Poilievre anakuwa mwasiwasi, anajua vitu vyote vitaweza kuchanger à n'importe quel moment. Kweli hata kweli bakienda kuma élection fédérale kuko hivyo biwili, kama bakuganye bata, na bakikosa abatapoteza badéputés ba mingi, batafika kabisa, itakuwa ni opposition yenye iko na badéputés ba kutosha. Na kama game ikienda makosa, hata parti conservateur yenye ilikuwa nategemea kupata majorité haiwezi kufika ku majorité, bataweza kupata minorité. Jusqu'à maintenant tendance à partir ya démission ya Justin Trudeau tu tendance inaanza kuchanger. Unaona hata sondage kabisa ku parti conservateur inakuwa na chezo, unakuwa kuta parti conservateur kama niliwaambiaga mu video, siko eti ni partisan, mimi siko ni pour conservateur ni pour libéral, lakini hizi ni analyse zangu niko nafanya kweli kwa kukuya kuona selon analyse zangu mimi, Paul Poilievre ana message yake haiko na convaincre ba Canadien, sauf ba Canadien balikuwa baisha choka na Justin Trudeau. Na hivyo à partir ya situation ya Canada na États-Unis vitu vyote binaenda na badirika, unakuwa kukuta bwana ataweza kuwa na risque ya kukosa bwana Paul Poilievre, unakuwa kukuta parti libéral tena kuko au moins chance ya 30%. Mark Carney akipata kuwa président au chef wa parti libéral ataweza kugagner maélections selon gisi vitu viko naenda. Peut-être unajua siku zenye zinabakia kuma élections zikingali za mingi, inangoela kwanza parti libéral ipate chef, après ba déclencher élection. Sijui kama wewe ulikuwa naona nani, lakini mimi na prédire en tant que analyste Mark Carney kwa hii course ya parti libéral atagagner gisi gisi vitu vinaanza kujionyesha, na akigagner course ya parti libéral, parti conservateur itakuwa na morceau à dire wakati ya macampagnes wala hata wakati ya maélections kutaweza kuwa changement. Mwandike hii tarehe ya leo, hii leo ni le 28 janvier, muiandike tarehe ya leo. Tukienda kuma élection ya parti libéral, Mark Carney atapata, na tukienda ebana kuma élection ya kutafuta premier ministre wa Canada, kwa élection fédérale ya Canada, Mark Carney ataweza kupata. Si ya kuwa sire, tutaweza kuanza sasa kuprédire après avoir mwezi wa tatu, mwezi wa tano kule karibu na maélections, ndio tutaanza kuona gisi campagne itaendelea na situation itakuwa ye kuba Canada. Message yangu ya mwisho naenda kuambia bajeunes betu bakibembe, bakikongomani, bana betu bababondo bale Canada, bana betu bababondo bale Canada, tuingie bana, au moins tuingie mu politique ya Canada.
Utaweza kuwa uko kweli na couleur yako unapendaga politique ya Canada, utaweza kuwa kuingia province ya politique provinciale wala politique fédérale, ou au moins na sisi tuingie tujiadhérer kuma parti. Avantage kwa ya kujiadhérer kuma parti, kwanza unaenda kucréer ingine network, unaenda kucréer zingine connaissance, unakuwa na avantage ya kuwa naongea na bakubwa, unakuwa na avantage ya kukutana na bamwa batu benyango kukutanaka nabo, unakuwa na avantage ya kukutana na batu benye banakuwa na madécisions, na à partir ya mule muko ma connexion hata même ya kupata makazi. Kwanza ile kutumika volontaire, uko na chance au moins ya kutumika hata kwa élection Canada, uko na chance wakati hata kuna zingine contrat zinakuaga wala zingine kazi hazikuagi ma offre ziko kwa internet, zinakuwa ma connexion ya maparti. Na kwa kweli huko kwenye tuko, il faut tuingie mu politique na sisi pour que tujue gisi tutajiintégrer mwa hii nchi, tusikuwe na chachia bazungu wala wengine tu. Na shauri ya jeunesse ya Canada, batoto wetu ba Kibembe, tuingie mu politique ya Canada, quel que soit n'importe quel parti, tujue politique ya Canada inatembea. Kama gisi niliwaambia, avantage ya kuingia maparti politique, kuko avantage kwanza ya kutumika kwa élection Canada, kuko avantage dede ya kuwa nakutana na bakubwa tofauti, quel que soit ba ministre, ba député, ba homme d'affaires. Kuko avantage ya communauté yenu kuwa na impact ya kabambi mu politique ya Canada, mnakuwa déjà na ba représentant, mnakuwa reconnu, mnakuwa naongelewa na mweye muma coulisses ya pouvoir. Donc avantage ziko mingi, kisema nianze kuzitaja hapa, naona hiyo itakuwa ingine video. Il faut nifanye video ya kumotiver ba jeunes ya Kibembe, quel que soit mwanamke, mwanaume, tuingie mu politique, muingie mu politique ya Canada, uanze hata na volonté. Hakuna kazi eti naweza kusema hapana, ni ile wewe kujua nchi natembea na sie tukue connecté na pouvoir, parce que dans la vie kama utakuwa ku pouvoir ukuwe ku puissance. Puissance ndio nini? Mba homme d'affaires ibwa, yani bale ba multinationale benye bako naongoza monde, na kama una uwezo wa kuingia ba multinationale uingie hata ku pouvoir. Asante, nashukuru sana. Bo, hiyo ilikuwa ni analyse yangu, sijasema bwana mimi niko expert kushinda gisi wewe ulivyo. Ni ile connaissance yangu niko nayo kidogo, niliona nikuwe kupartager na surtout kuinformer batu benye bako nje ya Canada wala bengine babembe benye banakuaga intéressés na politique ya Canada. Merci sana.